Kimewaka ile mbaya, kimewaka ile mbaya, kimewaka ile mbaya. Tuko mitaa ya Ilala hapa, ni Ilala Boma karibu na soko, kimenuka ile mbaya, jengo la NCCF hapa. Wako Jaco TV online, tumetimba. Kuna mengi sana yamezungumzwa kuhusiana na mechi hizi ambazo zinaendelea, lakini pia na timu mbalimbali, kila mmoja amekuwa akizungumza ya kwake kuhusiana na mgomo wa mechi na watu kugoma kwenda kucheza mpira pamoja viwanjani. Sasa leo tutafahamu kuna nini na watazungumza wenyewe, lakini wako mashabiki ambao wametimba maeneo haya ya Ilala hapa karibu na jengo la NCCF. Kuna jambo hapa, sasa tutazungumza na wananchi, lakini pia na wahusika. Yeah. Kimewaka.
Hatuchezi leo. Hatuchezi mpaka tuhakikishie matakwa yetu wanatekeleza. Tumeelewa?
Masoko gani hasa pengine mngetelekeza?
Kwanza bodi ya ligi ajiuzuru. Hatuwezi kuongoza mpira hii kwa makalao. Sio kweli. Wajiuzuru kwanza, mwaka mechi. Wajiuzuru hatuchezi.
Sasa kwa nini msicheze tu mchezo huu basi? Mchezo mmoja tu.
Kwa nini tarehe 8 limeisha mechi? Kwa nini tarehe 8 mechi imeisha?
Mipango hapa. Yaani inabidi mmalize mechi moja labda.
Kwa nini tarehe 8? Kwanza tujibu. Kwa nini tarehe 8 waliahirisha mechi? Kwa nini?
Jamani, kwa nini? Hatari hiyo. Wana Yanga wana vibe ile mbaya, na kila mmoja na mazungumzo yake mengi na mengi na mavibe ni makubwa. Toka na mama, jina lako ni nani? Jina lako ni nani?
Naitwa Amana natokea Mbagala.
Unazungumzaje mswali?
Eh?
Mechi mcheze bwana.
Mechi hatuchezi, hatuwezi kucheza. Kwa sababu tarehe 8 waligairisha kwa sababu zao. Na sisi tunataka tucheze sababu ili tucheze. Wakituambia sababu tunacheza, tuko tayari. Hamna timu ya kuogopa, Simba hana timu.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba mnaogopa mechi.
Wanajifurahisha, wanajua kama hatuchezi, tuko hapa tunacheza, wanakimbia, wanajua mziki wetu.
Okay, hao ni mashabiki na mambo ni mengi sana yanaendelea na vitu ni vingi.
Kinyago chako mwenyewe ukiogope.
Jina lako
Naitwa Rehema Hassan Faida.
unasemaje?
Nasemaje? Huwezi kuogopa kinyago hicho kichonga wewe mwenyewe.
Na wanasema kwamba mnaogopa.
Hawezi kuogopa kinyago, nimekichonga mimi mwenyewe na mlango kuingilia na ujua, alafu nimuogope hata siku moja.
Sasa kinyago ni kipi? Ni Singida Black Stars au ni nini? Kinyago ni kipi?
Kinyago kinachotangazwa kwamba sisi hatutaki kucheza. Sababu wao ndio wa kwanza waogopa, wanaogopa wao. Wanajikaza, wana uhalo.
Bwana, vibe ni kubwa sana na mambo ni mengi, na mashabiki wa Yanga wameamua kuonyesha upendo wao na pia dhamira yao ni nini wa Yanga mbalimbali. Oh! Yanga hiyo baba, hatari. Mheshimiwa, tuzungumze kidogo. Jina lako ni nani?
Na Baba
Jina lako ni nani? Bwana, naona yani mipango na pia yani mmeonyesha kabisa kwamba hamtaki kucheza mpaka mashabiki mnaamua kulisimamia hili swala. Kwa nini msicheze bana?
hatuogopi sisi wala hatuogopi kucheza. Tunachotaka madai yetu yatekelezwe. Mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 kwa nini iliahirishwa? Wakitupa majibu hayo, watawajibika waliohusika na ile mechi. Sisi hatuna shida hata kesho.
Lakini mashabiki wengine wanasema kwamba mnaogopa.
Na
Wanasema kwamba mnaogopa.
tumewafunga mara 4 mfululizo, tunawezaje kuwaogopa?
Wanasema kwamba kwa nini mechi hii muogope?
Tumewafunga mara 4 mfululizo, wamejiangusha, wametukimbia kwenye CRDB Confederation. Nani anamwogopa mwenzie?
Hatari. Au mechi hii ya Singida Black Stars ndio inaogopa au ipi?
Tena tunaamini hawa ubingwa mzuri sisi tumfunge mai wetu. Yaani ili ubingwa wao mzuri tunataka tumfunge mai wetu.
Nani?
Mai wetu.
Mai wetu.
Yaani sisi Simba ni kama mwembe wa uwani, unaokota maembe muda wote unapohitaji.
Kwa mai wenu ni upi?
Dunduka, dunduka. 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 Mai wetu si ni dunduka tu.
Kwa majina yako unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa Mzee wa Kilinge AKA, najulikana hivyo. Mtandaoni mimi najulikana Mzee wa Kilinge. Unaona bana? Hapa tulipo hapa Mpaka kieleweke. Hapa tulipo sisi hatumkimbii Mai. Sisi hatumkimbii Mai. Sisi tunataka wale bodi ya ligi na TFF yake watuambie sababu nini ya kugairisha mchezo. Basi. Hatuna hoja zingine, na hapa mpaka kieleweke. Mchezo huu hauchezeki mpaka kiama kishuke. Hiyo tarehe 18 haiendi timu na cha kufanya hawana mpaka kieleweke, watuambie sababu nini. Kama watashindwa kusema sababu, inafika sehemu tutawataja hao viongozi waliosababisha. Waliosababisha tutakuja kuwataja. Hizo simu zilizopigwa juu kutoka juu huko tutakuja kuwataja. Tutakuja kuwataja sisi. Wao ndio waliosababisha mchezo uvurugike. Wao wakae wapigane siasa, waache mpira. Waache mpira ufanye kazi.
Wakina nani hao?
Wanaopiga simu mpira, gairisheni mechi. Gairisheni mechi ndio tunataka hao baba. Hao mpaka kieleweke hao.
Pale tuko nani?
Mimi naitwa Anaso Yanga maarufu, jina la mtandao.
Inakuwaje bwana?
Safi.
Unalizungumziaje swala?
Hili swala tunalozungumzia sisi mpaka sasa hivi inaonyesha kwa Yanga ndio wanaenda kushinda hili swala. Kwa sababu Yanga na bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio wamewataka Yanga watafute suluhu.
Sasa kama kuna kwenda kushinda inakuwaje tena mechi isichezwe?
Mechi haichezwi kwa sababu sisi kuna madai yetu tunayadai. Kama yale madai yatafuatwa, mechi itachezwa. Sisi Simba kama mke wetu. Simba sisi kama mke wetu. Akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Yaani akiumwa tu sisi tunalala naye.
Akiwa mzima tunalala naye. Kwa sisi Simba hatukai pressure. Sisi hapa kama watakubali matakwa yetu, bado siku moja adabu watuambie sisi tunacheza.
Hatari, hatari, hatari. Bwana wako Jaco TV online pande za ATCF. Leo hapa tuko na mashabiki wa Yanga na kila mmoja anaongea ya kwake. Mimi naitwa Abdul Fujo Inshallah Kedala na hii ni Wako Jaco Online TV. Sisi ni wewe, wewe ni sisi. Let's go.